Guys, leo nataka niwaoneshe kitu tofauti kidogo kutoka eneo hili. Mnaweza mkaona haya maji yanachuruzika, tunaita ni underground water. Huko juu sio kwamba kuna mto, hapana. Huko juu hakuna mto, bali haya maji yanapita ni chini kwa chini na kuja yanatokezea hapa. Haya maji ni mwaka mzima, sio kwamba yana msimu. Haya maji ni mwaka mzima yanachuruzika, mwaka mzima, mwaka mzima. Haya maji ni mwaka mzima yanachuruzika hapa, sio kwamba ni maji ambayo ni season. Unaweza ukaona kule mbele kuna mtu anakuja kuteka maji hapa. Ni maji safi kabisa ambayo yanafaa kwa matumizi ya binadamu. Walichokifanya unaweza ukaona kwamba pamejengwa kule pembeni ili kuzuia mmomonyoko wa udongo, ndicho walichokifanya. Haya maji unaweza kuyatumia kwa matumizi hata ya kunywa, kufua na shughuli nyingine zote. Kama wanavyosema ni maji ambayo yanachuruzika mwaka mzima. Kwa hiyo you can see, sio kwamba haya maji kuna sehemu yanatoka huko, hapana. Kule na pia unaona kuna watu. Haya maji ni chini, ni underground water. Hili eneo linapata mvua mwaka mzima, and that's why panakuwa pana maji mengi kiasi hiki ambayo ni chini ya ardhi. Guys, kwa leo nilitaka niwaoneshe kwa kifupi tu mazingira ya huku yalivyo, hasa maji haya kama mnavyoyaona hapo. I think mnaweza mkaona ni eneo moja zuri sana. I think inabidi nikimbie kwa sababu hali ya hewa inaonyesha mvua inaweza ikanyesha muda wote hili eneo. So guys, keep watching my channel. Don't forget to subscribe. Don't forget to leave down your comments, like it, share it to other people so that they can also view these videos. Naondoka eneo hili, naondoka hili eneo la maji hapa. Mnaweza mkaona haya mandhari jinsi yalivyo huku. I think you can see ni mandhari nzuri sana ya kuvutia. Unaweza kuona migomba. Haya maji yanachuruzika yanaelekea kule chini bondeni, yanaelekea huko bondeni na kuelekea huko mbele ya safari na kuelekea sijui yanaishia wapi. Endelea kuambatana nami ili kuendelea kushuhudia mandhari nzuri kabisa ya kupendeza na ya kuvutia kutoka hili eneo. Hawa ni wanakijiji kama kawaida wanaendelea na shughuli zao. Unaweza kuona mazingira ambavyo yanavutia, yanapendeza. Ukipata nafasi unaweza ukatembelea mazingira kama haya kujionea uoto wa asili. Nilichokuwa ninakisema ni hiki hapa. I think unaweza ukaona maji yako bondeni huko chini, lakini juu hakuna maji. Maji yanachuruzika ambayo ni underground, ambayo ni underground water.
Okay, endelea kuwa nami. Nikukumbushe tu usiache ku subscribe, usiache kushare ili na watu wengine wapate kuona hizi video na kufurahia mandhari nzuri kabisa ya Tanzania, nchi ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kamanda, vipi mambo yanakwendaje?
Poa. Naenda vizuri.
Ase, naona hapo